Mungu anaongozaje? Anaongozaje? Cha kwanza au njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kuongoza watu wake ni kupitia neno lake. Mungu anaongoza kupitia neno lake. Kwa hiyo njia za Mungu zimejificha kwenye neno la Mungu. Lakini pia jambo lingine la kuandika ni kwamba mwenye neno la Mungu anajua njia. Moja ya njia ya kuzuia kupotea kwenye maisha na kupotea kwenye vitu ni kuyaambatanisha maisha yako na neno, kuyaongoza maisha yako na neno. Neno la Mungu ni njia au limebeba njia ambazo zinaweza kukufikisha kule ambapo unapaswa kwenda. Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Angalia hayo mambo mawili. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Miguu maana yake miguu inaashiria hatua. Kwa hiyo neno ndio litakwambia ni hatua gani ya kuchukua na uchukue kwa wakati gani. Lakini pia anasema ni mwanga wa njia. Neno litakuonyesha mwelekeo. Neno litakwambia anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Taa ya miguu maana yake ni hivi, neno litakuwa linakusaidia ujue muda wa kuchukua hatua na ujue ukichukua hatua uchukue hatua gani na kwa wakati gani. Lakini cha pili anasema ni mwanga wa njia. Maana yake neno litakusaidia uone mwelekeo katika kuchukua hiyo hatua, uchukue hiyo hatua kwenye kuelekea uelekeo gani. Litakusaidia uone uelekeo wa kuelekea. Na nimelipenda neno kwa sababu anasema neno pia ni taa. Maana yake anasema neno ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Maana yake ni kwamba mtu mwenye neno ana nuru, hatembei gizani. Gizani kwamba ni hali ya kutokujua cha kufanya, ni hali ya kutokujua njia. Kila mwenye neno anajua afanye nini. Andika tena ile andiko, ili nataka tulisome wote kwa pamoja. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 9 na 10. Yohana sura ya 11 mstari wa 9 na 10. Nataka tulisome kwa pamoja uone kinachozuia mtu asijikwae, asipotee, asianguke, asielekee kwenye uharibifu ni neno la Mungu. Yohana 11 mstari wa 9 na 10. Nani amefika hapo? Tusome wote kwa sauti. Umefika eh? Hebu twende 1 2 3 twende. Anasemaje? Anasema Yesu akajibu akasema, je, saa za mchana si 12? Anasema mtu akienda mchana hajikwai. Kwa nini hajikwai? Ameweka na sababu hapo. Anasemaje? Kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Kuna siri hapa nitazifunua. Roho Mtakatifu tusaidie tuweze kuzielewa. Naenda na mstari wa 10 moja kwa moja, alafu nikirudi kulichambua ile andiko utanielewa vizuri. Mstari wa 10 anasemaje? Bali akienda usiku ufanyeje? Sasa kwa nini anajikwaa usiku? Wewe unaweza ukafikiri anajikwaa usiku kwa sababu usiku hakuna ile nuru ya ulimwengu. Lakini hapa ameweka sababu ya tofauti sana. Anasema akienda usiku huwa anajikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Sasa kuna nuru za aina mbili. Kuna nuru ya ulimwengu, kuna hili jua ambalo unaliona. In fact hili jua linakusaidia uweze kuona. Uweze kuona hapa kukanyaga. Hata sasa hivi uweze ukajikwaa kwa sababu hata hapa utakuwa unaona nikifika hapa kuna kushuka kidogo. Kwa hiyo uweze ukaendelea kama mtu ambaye kama ni sehemu ambayo iko flat. Labda hapa kuna ngazi nitapanda. Na nini kinakusaidia kufanya maamuzi ni kwa sababu ni wakati wa mchana. Ninapoongelea wakati wa mchana naongelea mambo mawili. Cha kwanza, naongelea wakati ambapo kila kitu kinaonekana kipo sawa. Kila kitu kinaonekana kipo sawa. Yaani hata wewe sababu zote za nje zinakuonyesha mwelekeo. Na huo mwelekeo unakuwa ni sahihi kwa sababu ndivyo ilivyo. Yaani sababu zote za kimazingira na sababu zote za nje zinakuwa ni sahihi, zinakuonyesha pa kuelekea. Zinakuonyesha mwelekeo. Na ukifuata huo mwelekeo unakuwa hujakosea. Kwa sababu Mungu pia wakati mwingine anaweza akakuwezesha kutembea kupitia hata mazingira ya nje, kupitia vitu vikakusaidia kujua kwamba sasa hivi mwelekeo ni huku, sasa hivi tunaelekea, sasa hivi ni hapa, sasa hivi ni hapa. Lakini pia ninapoongelea mchana, naongelea vipindi ambavyo unakuwa haupitii changamoto. Vipindi ambavyo unakuwa hupitii changamoto. Vipindi ambavyo ni uko stable kwenye maisha. Lakini mstari wa 10 anasema akienda usiku, usiku ni usiku kama usiku wa kawaida, lakini usiku ni vipindi vya giza, ni vipindi ambavyo ni vipindi vigumu kwenye maisha yako, ni vipindi ambavyo haujui cha kufanya, ni kipindi ambacho huoni mwelekeo, ni kipindi ambacho inaweza kuwa hata unafunga ili umuombe Mungu akusaidie uone cha kufanya, ujue cha kufanya. Vipindi hivi anasema mtu atajikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Nuru ya ndani inaingiaje? Inaingia kwa neno. Kwa sababu kama neno ni taa, maana yake ukilisoma neno litaingia ndani yako kama taa, lakini litaingia ndani yako kama nini? Nuru. Nilisoma andiko fulani kwenye kitabu cha Mithali, na sasa ni Mithali ngapi? Anasema roho ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Anasema roho ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Nini kinafanya ile taa iwake? Lile neno linahitaji nuru. Na hiyo nuru ni neno, roho yako inahitaji nuru. Roho yako ni taa, inahitaji nuru ambayo ni neno. Ikiingia Inakusaidia usiweze kupotea kwenye vipindi vya giza. Na ukiona hii sababu, kila mwenye nuru ndani ni mtu ambaye vikitokea vipindi vigumu utasikia anasema hatuchanjwi. Anakuwa anajua cha kufanya. Utasikia kuna kitu anasema, kuna namna mtu atakuja juu atasema jambo hili hapana, jambo hili tunalikataa. Hata kama mazingira yote ni magumu na vitu vyote, sababu zote za nje zinakataa, lakini atakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuiona njia. Ukikaa na neno la Mungu utaziona njia za Mungu. Acha nikupatie andiko lingine tena uone jinsi ambavyo Mungu anaongoza watu kwa neno lake. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Luka sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Ukilipata neno umepata mwelekeo. Anasema hapa huyu alikuwa ni Petro. Petro alikuwa amefanya kazi ya kuvua, amevua, amefanya kazi, bila sema alifanya kazi ya kuchosha usiku kucha mpaka alfajiri inafika, Petro hana chochote. Nataka uone tofauti ya mtu mwenye neno na tofauti ya mtu asiyekuwa na neno. Hata kama wanafanya kazi ile ile moja, ofisi ile ile moja, biashara aina ile ile moja, mtaa ule ule mmoja, matokeo yao lazima yatofautiane. Kuna wakati utafika mazingira ya nje hayatakupa matokeo, unahitaji neno ili uweze kupata matokeo. Anasema Petro alifanya kazi ya kuchosha usiku kucha, anakuja kwa Yesu. Yesu anamwambia Petro, nenda ukatupe nyavu. Anamwambia nenda mpaka kilindini. Kwanza neno linampa mwelekeo, lakini cha pili neno linaenda kumpa matokeo baada ya kumpa mwelekeo. Maana yake kwa ujuzi kumbuka Petro alikuwa ni mtu mwenye ujuzi. Ile kazi ameifanya tangu akiwa mdogo, tena amemkuta baba yake akiwa anaifanya. Kwa hiyo ana ujuzi. Sio tu ujuzi utakupa matokeo kwenye hicho unachokifanya. Unahitaji neno. Sikiliza majibu ya Petro wakati Yesu anamwambia, anasema Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha, lakini anasema kwa neno lako nitaenda, kwa neno lako nitashusha nyavu. Kila muda unapopata neno, shusha nyavu kwa jina la Yesu. Nasema tena, kila muda unapopata neno, shusha nyavu kwa jina la Yesu. Matokeo hayajajificha kwenye ujuzi wako, matokeo yamejificha kwenye neno. Matokeo yote unayotaka kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kazi, matokeo ya aina yote unayotaka yamejificha kwenye neno la Mungu. Petro alipata neno akapata mwelekeo. Na wewe leo umepata neno, upate mwelekeo katika jina la Yesu. Sasa ufanye nini ili uweze kuongozwa kupitia neno? Fanya haya mambo manne. Jambo la kwanza, husiana na neno. Nikisema kuhusiana na neno, naongelea mambo makubwa mawili. Cha kwanza, naongelea kupata muda na neno kwa kulisoma. Kupata muda na neno kwa kulisoma. Kwa sababu mahusiano yote yatagharimu muda. Mahusiano yanagharimu muda. Kama hamtapeana muda, hakuna mahusiano. Au mahusiano yenye nguvu ni mahusiano ambayo watu wanakuwa na muda wa kutosha. Na mahusiano ambayo ni dhaifu ni mahusiano ambayo mtu na huyo mtu au mtu na hicho kitu wanakuwa hawana muda wa kutosha. Kwa hiyo kuhusiana na neno, cha kwanza ni kulipa neno muda kwa kulisoma. Lisome neno, pata muda wa kulisoma neno. Lakini cha pili, kulipa neno muda kwa kulisikiliza. Kuna wakati mwingine sio lazima unasoma, unaweza ukawa unatembea kwenye gari yako au uko kwenye daladala au uko kwenye bodaboda, umeweka labda zile earphone zako masikioni, umefungulia Biblia ya sauti, unasikiliza. Sikiliza. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 na wa 21. Anasema hivi, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako. Neno tega ni kwamba uongeze umakini, uamue kuwa intentional. Sio tu usikilize ili uonekane unasikiliza, unaamua kusikiliza. Na hii kutega ni unasikiliza ukiwa unataka kitu, unasikiliza ukiwa unataka kusikia kitu, unasikiliza ukiwa unataka kupata mwelekeo, unasikiliza ukiwa unataka kujua cha kufanya. Tega sikio lako. Kila muda unapolisikiliza neno la Mungu, unapolisoma neno la Mungu, weka umakini. Usisome bora liende. Usiwe kama wale watu wanasema mimi pastor nikitaka kusinzia inabidi nifungulie Biblia nisome. Mtu wa hivi hata kaa afaidike na neno la Mungu. Ngeukia jirani yako, mwambie mtu wa hivi hata kaa afaidike na neno la Mungu. Ambaye anasema mimi ninaweza nikasinzia haraka muda wote nikifungua tu Biblia. Mtu wa hivi mwambie tena kuwa serious kuanzia leo na neno la Mungu. Nini kinafanya neno la Mungu lisikupe matokeo? Ni kwa sababu hujalipa uzito. Wewe unalichukulia kikawaida kawaida. Unalionaga ni la kawaida kawaida. Unaona neno la Mungu ni kwa ajili ya wahubiri. Unaona neno la Mungu kwa ajili ya kuhubiri. Neno la Mungu sio kwa ajili ya kuhubiri, ni kwa ajili ya kuyaongoza maisha yako. Na hata ninavyoongea hapa sio na kuhubiria, tunaelekeza maisha yako yaelekee kule ambapo Mungu amekusudia. Anasema mwanangu, tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Mstari wa 21 anasema zisiondoke machoni pako. Maana yake mwanzoni alianza na masikio kusikiliza. Sasa hivi anasema zisiondoke machoni pako. Maana yake pia wewe unapata muda wa kuliangalia neno. Pata muda binafsi wa kuliangalia neno. Anasema zisiondoke machoni pako, uzihifadhi moyoni mwako. Yoshua sura ya kwanza uone faida ya kulisoma neno.
Ya nini ufanye? Nimekwambia cha kwanza ni kuhusiana na neno. Cha pili tutakipata hapa kwenye Yoshua. Cha pili tutakipata hapa kwenye Yoshua. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 na mstari wa 8. Soma kwa sauti yako ya juu. 1 2 3 twende. Uwe hodari tu. Twende taratibu. Uwe hodari tu. Nataka tena urudie hapo hapo hapo, hodari tu. Hebu sema tena, uwe hodari tu. Maana yake Mungu hakupi option ya kuwa dhaifu. Na maana mahali pengine anasema na aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Mungu hataki kujihusisha na watu walio dhaifu dhaifu, mtu ambaye anakiri. Na unajuaje mtu ni dhaifu? Sio kwa kuanza kuona udhaifu, ni kwa kusikia pia anachoongea. Hata kama anaonekana ni hodari, lakini anavyoviongea kama haviendani na uhodari, huyo ni mtu ambaye ni dhaifu. Kwa sababu udhaifu wako hauanzii nje, unaanzia ndani. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, na anavyojiona ndivyo atakavyoongea. Atasemaje? Tulijiona kama panzi mbele zao. Ukiona mtu anaongea vitu vya hivi, udhaifu dhaifu, anaongea madhaifu madhaifu, anaongea kufa kufa, anaongea kukatakata tamaa, huyu ni mtu ambaye ni dhaifu. Na ndio maana Mungu anasema mtu aliye dhaifu na aseme. Maana yake moja ya njia ya kuondoa udhaifu ni kusema. Anasema aliye dhaifu. Kitabu kile cha Yoeli sura ya 3 ule mstari wa 9 na 10. Yoeli sura ya 3 mstari wa 9 na 10 anasema na aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Chagua kuwa hodari. Amua kubakia kwenye hodari tu. Amua kubakia kwenye ushujaa tu. Sema unavyotaka kuwa, na baada ya muda utakuwa ulivyosema. Anasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kanisa hili, kama ni kusisitiza ulioko hapa na ulioko mtandaoni, yoyote kama unataka kuwa hodari anza kusema. Unataka biashara yako iwe hodari, anza kuisemea. Unataka huduma yako iwe hodari, anza kuisemea. Unataka afya yako iwe hodari, anza kuisemea. Sema. Imani sio imani kama haijakupa cha kusema. Wenye imani wanasema. Mwanamke mmoja anatoka nyumbani kwake anamwendea Yesu akiwa njiani, akiwa anatembea, bila sema alikuwa anasema moyoni mwake. Wenye imani unawajua kwa kusikia wanavyosema. Ndio maana mtu yote akikuzuia kusema, anajaribu kuizuia imani yako. Ukizuia tusiongee kwa habari ya Tanzania mpya, unachokizuia ni tusione hiyo Tanzania mpya. Unajaribu kuua imani yetu. Imani yetu inahusiana na kuongea. Sema unavyotaka iwe. Mungu wetu ni Mungu anayeongea. Mungu alikupa maneno au kuongea au maneno. Maneno mara ya kwanza tunayaona ni kwenye kitabu cha Mwanzo, yanatolewa kwa ajili ya kuumba. Maana yake unavyoongea unaumba, unafanya visivyokuwapo viwepo, unafanya ambavyo vilikuwa katika ulimwengu wa roho vije katika ulimwengu wa mwili. Moja ya njia ya kuvihamisha ni kuvisema, yatamke yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Hiyo ndio sifa pia ya Mungu wetu. Mungu wetu haongei tu vilivyopo. Mungu wetu anaongea yasiyokuwapo, na sio anaongea yasiyokuwapo, anaongea kana kwamba yapo. Kwa hiyo Mungu atakwambia tupo kwenye Tanzania mpya. Wakati huo ukiangalia huioni Tanzania mpya. Utapata neno hapa, Mungu atasema kuanzia leo umeinuliwa, utakuwa chini tena katika jina la Yesu. Unatoka hapa kwenye ibada unaanza kuangalia wallet yako ina shilingi 20,000, na 20,000 yenyewe unadaiwa kodi, na kuna mtu pia alikukopesha anakudai, na biashara haifanyi vizuri. Unaanza kuelekeza macho yako kwenye 20,000 na kwenye wallet yako, unaacha kuelekeza macho yako kwenye neno la Bwana. Ukiwa unatembea na Mungu, nataka ujue tabia za Mungu. Mungu ana tabia kama tatu. Ya kwanza, huwa anaongeaga yasiyokuwapo. Na kwa nini anaongea yasiyokuwapo? Anataka pia na wewe uanze kuyaongea. Namna ya kuyafanya yasiyokuwapo yatokee ni wewe pia kuyaongea kama ambavyo Mungu anayaongea. Lakini jambo la pili, Mungu anasema, Biblia inasema Ibrahim aliamini yasiyoweza kutarajiwa. Maana yake Mungu anaweza kaongea mambo ambayo kwa kawaida wanadamu wa kawaida hawawezi kuyatarajia. Ndio maana inahitaji imani kutembea na Mungu. Lakini pia tabia nyingine ya Mungu, Mungu anaongeaga mwisho akiwa mwanzoni. Kwa hiyo kuna wakati atakwambia utashangaa, mbona kama sioni, mbona kama Mungu ni mwongo? He is not a liar. Huwa anasema mwisho. Na tafsiri yake ni kwamba anakuonyesha mwisho ili ukiwa njiani unapitia vipindi vigumu, ule mwisho ambao Mungu alishakwambia ukupe matumaini. Uamini ya kwamba hapa napita, kule Mungu aliposema ndipo ninapoelekea, sio hapa nilipo sasa hivi. Pokea neema ya kumuelewa Mungu katika jina la Yesu. Nasema pokea neema ya kumuelewa Mungu katika jina la Yesu. Sasa anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Alafu anasema uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache. Anasema usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Alafu anasema mstari wa 8, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Ndio hiyo, usiache kukiongea. Kwa hiyo cha pili, jambo la tatu ambalo nataka nikuonyeshe ambalo amelisema hapa, alisema ule mstari wa pili, anasema uangalie kutenda sawa sawa. Maana yake anayeweza kutenda sawa sawa ni aliyeona kwenye neno. Aliyechukua ufahamu kwenye neno na akauleta kwenye utendaji ni mtu ambaye atatenda sawa sawa. Hautatenda sawa sawa kama hutaangalia kwenye neno. Anasema upate kutenda sawa sawa. Lakini pia neno, maana ya neno upate kutenda sawa sawa ni ufanye kama ambavyo neno limesema. Majeshi, majeshi. Unanielewa vizuri sasa eh?
Anasema upate kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa, na ukifanya hivyo, anasema ndipo utakapopata kufanikiwa sana kila uendapo. Mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati pia kisongee kinywani mwako. Maana yake liongee pia neno. Liongee neno. Liongee neno. Kadri unavyozidi kuliongea neno ndivyo unavyozidi kuachilia nuru kwenye njia yako. Anasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo. Moja ya kuhakikisha nuru yako inazidi kung'aa hata mchana mkamilifu ni kuliongea neno. Kadri unavyozidi kuliongea ndivyo unavyozidi kuachilia nuru, kwa sababu neno ni taa. Neno ni mwanga wa njia. Maana yake anayeliongea neno anaimulikia njia yake. Sio tu kuwa na neno ndani, litamke neno. Speak the word. Lakini jambo la nne, nini kitafanya ili uweze kuyaongoza maisha yako kwa neno? Hapa amesema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Anasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Neno yatafakari maneno yake, maana yake liwaze neno. Usiruhusu changamoto zako zikaingia kwenye tafakari zako. Tafakari neno. Meditate the word. Na amesema mchana na usiku. Mchana, narudia tena, mchana ni vipindi ambavyo kila kitu kipo vizuri. Usiku ni vipindi ambavyo mambo ni magumu. Wakati unapitia vipindi vigumu, meditate the word. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Alafu ameweka alama ya kuuliza pale, Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Baadaye anasema Bwana atayakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Maana yake mateso yanakomeshwa baada ya kuwaza vizuri. Ndio maana ameanza na unawaza nini? Kwa hiyo unachokiwaza kinaweza kuamua Mungu akomeshe mateso au mateso yaendelee. Unawaza nini juu ya Bwana? Na huwezi ukawaza vizuri juu ya Bwana kama hutakuwa na neno. Weka mkono wako kichwani, sema ee Bwana Yesu, nisaidie niwaze vizuri. Sema tena, ee Bwana Yesu, kuanzia leo nipe neema yako ya kulitafakari neno. Sema kijasiri, ee Bwana Yesu, kuanzia leo nipe neema yako ya kulitafakari neno katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Nasema tena, imekuwa katika jina la Yesu. Anasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Anasema kisha ndipo utakapostawi sana. Kustawi maana yake ni umepatia njia. Ukiona mtu amestawi, amefanikiwa, ni mtu ambaye amepatia njia au amepatia kanuni. Ukipatia na kupatia kanuni kunaanza na kuona kwenye neno kwanza. Kwa hiyo yoyote uliyeko hapa na hauna muda na neno, ni mtu ambaye unaelekea, acha nisiliongee neno litakuwa libaya. Acha nisiliongee, ila nimekuombea leo neema ya kulisoma neno na kukaa na neno na kulisikiliza neno katika jina la Yesu. Haya, turudi pale kwenye njia ya pili sasa ambayo Mungu anaitumia kuongoza watu wake. Mungu anaitumia. Okay, kabla tujaenda njia ya pili, samahani. Kabla tujaenda njia ya pili, nikupe kama mambo matatu. Nikupe kama mambo matatu ya kuandika. Jambo la kwanza, neno litakupa ufunuo. Neno litakupa ufunuo. Unapolisoma neno, hakikisha unapata ufunuo. Kwa sababu njia imejificha kwenye ufunuo. Ufunuo ni kama nuru, ufunuo ni kama nuru, ni kama kitu fulani ambacho kikitokea unaona njia. Ufunuo ni kama ufunguo ambao ukiupata kuna njia unaifungua na unaweza kuiendea. Kwa hiyo unaposoma neno hakikisha unapata ufunuo. Lakini pia nini cha kuzingatia wakati ukiwa unasoma neno? Cha kwanza ni kuzingatia kila ufunuo unaopata. Cha pili, zingatia kila wazo unalipokea wakati ukiwa unalisoma neno au ukiwa unalisikiliza neno. Kila wazo ambalo linakujia, wazo jema, kila wazo jema ambalo linakujia wakati ukiwa unalisoma neno, hilo wazo usilichukulie kwa udogo, lichukulie kwa uzito. Lakini jambo la tatu, kila sauti ambayo utakuwa unaisikia inaongea na wewe wakati unalisoma neno na kulitafakari neno, hiyo sauti ichukulie kwa uzito, kwa sababu hiyo sauti ndio inayokuelekeza njia. Sasa hiyo sauti ndio inayokuelekeza nini? Njia. Lakini pia jambo la nne la kuzingatia, neno ambalo litaugusa moyo wako wakati huo ndio neno ambalo Mungu anataka ulitendee kazi kwa wakati huo. Neno ambalo litaugusa, litauchoma moyo wako. Watu wakamsikiliza Petro akasema, baada ya kusikiliza tumegundua mioyo yetu inawaka, tuambie tufanyeje? Maana yake Mungu, neno la Mungu ambalo linataka kukupa njia kwa wakati huo, ambalo ukilifuata utaelekea mahali sahihi kwa wakati huo, ni ile neno ambalo linakuja wakati huo, linakuja na msukumo fulani ndani ya moyo wako, linakuja na namna fulani, linaukamata moyo wako, linakuja na aina fulani ya moto, linakunyima kutulia mpaka umeelekea kule ambapo Mungu anataka uelekee. Kwa hiyo usipuuzie neno lolote, hata kwenye ibada ukasikia andiko fulani limetajwa, alafu ukaona ile andiko kama vile ni la kwako, usilipuuzie. Lichukue na uanze kulirudia tena na kulitafakari na kuliwaza na kulisema na kulisema mpaka limetokea kwako.